Kuna kazi ambazo zibakia bakia chache ambazo kimsingi kimkataba haziwezi kumzuia mkandarasi kuondoka. Kwa amebaki engineer mmoja wa consultant anamalizia na contractor mmoja.
Okay. Aha. Okay.
Mradi huu awali ulikuwa ni kilomita 50,
Ndio.
lakini baadaye ikaonekana tuongeze kilomita 13 ili eneo la Kasulu mjini nalo liweze kupata huduma. Kwa hiyo mradi uliongezeka kutoka kilomita 50 mpaka kilomita 63. Na gharama ya mradi wote mpaka kuisha ni bilioni 66.3. Kandarasi aliyejenga barabara hii ni China Railway 15 Group kutoka China. Na awali ilikuwa jenge barabara hii kwa miaka 3, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu NASA fedha, barabara hii ilianza 2014 imeisha mwaka 2000, imetumia miaka 6 baada ya miaka 3, karibu mara mbili. Na fedha iliyotumika kujenga barabarani ni fedha ya serikali ya Tanzania. Na mpaka sasa hivi mradi umekamilika, na mkandarasi aliyekuwa anasimamia, mkandarasi mshauri, yani consultant, ilikuwa ni kampuni ya Deutsche kutoka Tanzania. Na barabara sasa hivi imekamilika yote, isipokuwa kuna hizo tunaziita snag list, yani mabaki ya kazi ambayo imebaki, mkataba tunaruhusiwa kumalizia. Kwa mfano kuchora mistari imebakia kidogo, wana asilimia 92.4 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo imebaki kama asilimia 7.6 ambazo mpaka tarehe ngapi itakuwa tayari bwana? Tarehe
Kama hali ya hewa itaruhusu, mkandarasi ana plani ya kumaliza mwisho wa mwezi huu kwa upande wa hizo road markings, lakini pia ana plani ya kumaliza tarehe 7 taa za Kasulu mjini solar lights.
mkuu wa mkoa. Vile vile kuna uwekaji wa alama za barabarani. Kuna changamoto zishaibiwa alama 2, wanatakiwa warudishie, na zitabaki nyingine 24 ambazo ziko kwenye mkataba ni lazima zikamilishe. Kwa hiyo katika kipindi hicho ambacho amekizungumza atakuwa ameshakamilisha. Vile vile kuna kuweka mawe au tunaita protection works kwenye maculvert. Hiyo imefikia asilimia 95.8. Kwa hiyo zimebaki kidogo sana. Halafu kuna maeneo ambayo tulikuwa tunachukua kifusi tunaita borrow pits. Zile kutokana na mkataba inatakiwa aende kazi yake zikae vizuri kidogo, zikae kwenye mazingira watu wale wa mazingira waweze kuzipitisha. Hilo zoezi nalo linaendelea na wako asilimia 93. Vile vile kuna tofauti ambazo zimeonekana zijitokeza wakati barabara imeweza kutumika. Mkataba anatakiwa zirekebishe, na kwa hiyo sasa hivi anaendelea nayo marekebisho na iko kwenye asilimia kama 30 sasa kurekebisha. Defect vidogo vidogo na vyenyewe anatakiwa virekebishe. Vile vile kuna uwekaji wa taa pale Kasulu mjini.
Mm.
Iko asilimia 50 kwa sababu ameweka upande mmoja, bado upande wa pili. Na vile vile kuna uwekaji wa makalvati ya huduma za jamii, yani service duct. Mabomba ya maji, nyaya za simu. Uwekaji huo wa service duct upo asilimia duct uko asilimia 51.5. Anaendelea.
Nakumbuka ulishawahi kunipa taarifa ya kuibiwa kwa taa pale Malagarasi,
Na kweli.
na zinaibiwa kwa sababu ya, nafikiri sababu ya compatibility kwamba kuna taa alafu kuna source ya energy na ni detachable.
Sorry, sawa.
So, experience inaonyesha pale ambapo taa na sola viko pamoja haviuziki vizuri huko kwenye soko vikiibiwa, lakini inapokuwa ni tofauti, sola iko huku na taa iko kule, ni rahisi mtu kutafuta ile sola kwenda kufulia huku usiku, kuchajia kwenye vijiwe vya kahawa kwa ajili ya usiku kupata energy ya wateja pale, kupata mwanga, kuchajia simu.
Ndio.
Sijui kama na hilo wanapoendelea kujenga huko kama wamefanya hiyo consideration au kwa sababu ni mjini ni tatizo haliwezi kuwa kubwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hilo tumeshaliona na taa hizi ziko hivyo.
Mm. Okay.
Betri na ile solar panel viko pamoja.
Na.
Kwa hiyo havina soko.
Okay.
Tunaamini kwamba haviwezi kuibiwa. Lakini bado tunatoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma. Serikali inajitahidi kuweka taa za barabarani.
Natoa wito kwamba kila mkazi wa mkoa wa Kigoma awe askari pale ambapo anapoona hujuma kama hizo za miundombinu ya serikali inafanyika, atoe taarifa mara moja tuweze kuwachukulia hatua. Bado tunaendelea tunaangalia uwezekano wa kuweka zile animation za usiku zile zinawaka. Labda kuna zile animation ambazo zitakuwa zinawaka zinaonyesha roundabout inatembea usiku.
Ah, okay.
Tunadhani tumeshatoa order kule China tupate gharama zake, tuone kama tunaweza tukazi accommodate.
Aha, sawa kabisa. Itapendeza sana. Na of course kipendeza hivyo ndo watu wengi watavutiwa kuja kuweka hata matangazo.
Investors kuja kuweka. Sawa.
Ehe.
Mwana kutembeza hapo kwamba kuna hii kama eneo ambalo tunaweza tukaliweka kwenye matangazo na vitu vingine.
Okay. Ni kweli.
Eneo zuri na panapendeza mtu kiingia.
Sana sana kabisa. Lakini pia roundabout pia zimesifika kwa kupunguza pia na ajali.
Roundabout kubwa hii ajali ni kweli. Kulikuwa na ajali nyingi hapa.
Kabisa. Unajua mtu lazima slow kidogo ndio aingie kwenye mzunguko.
Ingie. Yeah.
Slow kidogo ndio aingie kwenye mzunguko.